Niache yale manukato yakiisha kwenye pua zangu, ina maana niache kuhubiri, imeshatosha. Ndio nikawa natembea katika huo mfumo. Sasa nikiwa katika huo mfumo, siku moja niko nyumbani, nilikuwa nimelala kwenye chumba cha huyo rafiki yangu ambaye nilikuwa naishi naye. Chumba cha pili kulikuwa kuna dereva magari haya ambao anapaki usiku kwenye vijiwe vyao, kwa asubuhi ndio anarudi kupumzika. Alafu na mke wake ni bahamedi wa kuuza baa, na yeye mwenyewe anakesha usiku baa, alafu asubuhi anarudi. Kwa asubuhi anakuja wanakutana pale. Sasa vile vyumba ambavyo tunaishi vilikuwa havina singboard. Yule mdada yule akawa anafanya mapenzi na yule jamaa. Mimi niko pale, mwenye chumba kaniacha kaenda kwenye kutafuta zake riziki huko. Sasa wakati nimelala pale nikasikia kule ndani wanafanya mapenzi huko. Yule mama anafanya mapenzi na yule mbaba kule. Lakini ili wakati wanafanya mapenzi, yule dada yule mama yule analalamika, analia, yani zile ikawa kama ni kikwazo kwangu. Nakumbuka mimi toka niokoke mimi nilipokuja nikaanza kujizamisha moyo wangu kwa Mungu. Kuna wakati ilifika nikajiona kama mimi nimekuwa mgonjwa. Kwa sababu sehemu zangu za siri zikawa hazifanyi kazi, yani nizungumze katika, unajua uwazi ni kitu kizuri. Unajua unaposimulia kitu afu kawa muwazi ni kitu kizuri sana. Unajua kuna watu ambao wanapenda kuzungumza vitu vingine wanaficha. Mimi nimeombaga kuongeaga ukweli. Hata mimi Mungu nikishakuwa huko mbele ninapozidi kuendelea, mimi daima nitakuwa ni mtu ambaye nikiona jambo nafunguka. Nafunguka kwa sababu ndio nahisi ndio kitu ambacho kimewekwa ndani yangu.
Okay.
Kuna watumishi wengine wanasema atumie hekima, nyamaza, funika. Nikifunika kuna kitu kingine ukikisema ndio unamrahisishia mtu kukuelewa zaidi. Sasa mimi nikawa katika ule wokovu ambao nilikuwa nimezama, kwa sababu kwanza unajua wewe unazini kwa sababu unatafakari mapenzi. Unafanya si unaanguka kwa sababu wewe hayo yako kwenye akili yako, ufahamu wako ndio unayoyatafakari. Kwa maumbile yako yatadai hivyo vitu unavyoviwaza kwenye akili yako. Unaangalia picha za ajabu, unaangalia TV, unaangalia movie ambazo zina maudhui ya kimapenzi. Unaangalia wadada movie za Kimarekani, wazungu wanapenda sana, unaangalia mara wanafanya mapenzi Black America wale kidogo, miziki. Unaangalia miziki ya kidunia, mara wanaimba mpaka wanaonyesha kwa kitandani. Tunaona hata wabongo sasa hivi wanaimba wamevaa nguo za ndani tu. Sasa wewe ni mlokole, unamtaka Mungu, una safari ndefu na Mungu wako. Unataka Mungu kuna mahali akufikishe. Huko kwa sebuleni kwako unaangalia nyimbo za hawa wanamuziki wetu wa kibongo hapa. Siwezi kuwataja majina lakini wewe unawafahamu. Anaimba yuko amevaa bikini, amevaa nguo ya ndani, amejigeuza, ameinama, anachezesha makalio yake. Wewe unafikiria nini? Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Unamtazamisha zile. Hawezi kukaa ndani yako, ataondoka.
Okay.
Ataondoka. Sasa mimi wakati niko katika hizo nyakati ambazo siwazi mapenzi, kwanza hata rafiki yangu pale kwa ana TV, siangalii TV. Yaani mimi maisha yangu yani kwanza na simu zenyewe, kwanza nina smartphone za maana, nimezizima. Sipigwi simu na mtu. Sina mtu wa kuniambia si nakupenda baby, si vitu. Yaani hizo vitu vimesha kanseliwa. Niko mimi na mimi na Mungu wangu. Sasa hisia zangu Bwana akaua mwili. Bwana akaua mwili. Alivyoua mwili, ina maana mimi kiungo changu kikawa kinatumika tu kwa huduma ya kwenda chooni na kukojoa.
Okay.
Basi. Sasa ikafika wakati mwingine naoga, najiona nimesinyaa. Hivi nimekuaje? Lakini natoka pale. Sasa hiyo siku huyo mwanamke anafanya mapenzi huyo humo ndani, humo. Nikaruhusu ile kitu ndani yangu. Nikaruhusu kuyasikiza yale nilivyoruhusu tu. Roho wa Mungu akaniambia, nakumbuka kabisa aliniambia, ondoka utarudi baadaye. Akawa anapiga kengele, ondoka utarudi baadaye, ondoka utarudi baadaye. Sasa nikanyanyuka kweli nataka kuondoka. Pale mlangoni kulikuwa kuna jaba ya maji. Kulikuwa kuna kikombe pale. Nilipofika pale eti nataka kucheza na akili ya Mungu. Nimefika pale nikachukua kikombe. Si nimeambiwa niondoke nikimbie. Mimi nikachukua kikombe cha maji nikaa nakunywa maji. Na hiyo maji yenyewe nakunywa kwa mapozi. Yaani kwamba namuonyeshea Mungu aone sababu kwamba sijatoka kwa sababu nakunywa nini?
Maji.
Maji. Nakunywa maji, nakunywa maji, bali mpaka ili niendelee kusikiliza namzuga Roho Mtakatifu
Ili uendelee kusikiliza kwamba sauti zimekuvutia au inakuwaje?
mpaka wakamaliza kile kitendo choko wanakifanya kule. Walivyomaliza nikajikuta sasa nikawa na sababu zingine, si wameshamaliza, ngoja tu nikae. Lakini nakaa Tayari nishavurugwa. Akili yangu imeshachanganywa tayari. Cha ajabu sasa, kumbe ni anguko ambalo shetani alikuwa amenitengenezea. Kwamba huyu ili nimwangushe kwenye imani yake, ngoja nimwangushe kwa staili hii. Si nimemkosa huku, nimemkosa, ngoja nimwangushe. Kwa hata wale kufanya kile kitendo pale kilikuwa kina sababu. Bwana, wakati nimekaa zangu pale nimeshaacha kutoka, nikasikia tena kuna sauti zimekuja za wale watu zimejaa kwenye kile chumba.
Ndio.
Yule mama kama vile wanafanya mapenzi, wako kwenye sex, lakini kiukweli walikuwa wameacha kufanya. Na mimi nilivyotoka nje niliwakuta wako nje. Yule jamaa nilimkuta ametoka kuoga bafuni, anasugua sugua magaga yake pale ya miguu. Yule mama amekaa zake. Sasa nikajiuliza swali, mbona nimesikia sauti? Kumbe ni shetani alikuwa amebeba yale masauti katika ulimwengu wa roho akayaleta pale ili atimize azma yake, aniingize kwenye tatizo.
Okay.
Sasa wakati nimekaa pale kwenye kitanda, nikaanza kusikia sasa msukumo wa mwili, kwa sababu nimechochea kwa kusikiliza. Nikasikia msukumo wa mwili kufanya mapenzi. Yaani pale sasa ndo yani nikasikia, kwa sababu nilikuwa na muda mrefu sijazini na mwanamke, nikaa nasikia yani mpaka mishipa inaniuma pale. Nikaanza kupata maelekezo bwana. Ndio maana nasema nyinyi watu ambao mnasemeshwa na Roho Mtakatifu, mnasemeshwa na Mungu, mnasemeshwa, ukijichanganya tu ukamkosea Mungu, kuna sauti nyingine utaisikia pale. Nikaanza kusikia sauti zinanipa maelekezo mimi nipige masturbation.
Aha.
Alafu ile sauti inanibembeleza, inaniambia hivi kwamba itanifundisha nifanye kwa namna ambayo hata Mungu mwenyewe hatajua,
Aha, aha.
hataweza kujua kabisa, nitamficha mpaka Mungu. Nikairuhusu ile sauti sasa inielekeze. Nilivyoiruhusu ile sauti kaniambia hivi, ni ukweli haya mambo mimi nakwambia. Unajua kuna mchungaji hawezi kuja kushuhudia uovu wake kwenye YouTube. Atakushuhudia tu vitu vizuri. Atakushuhudia vitu vizuri, mimi hapa Bwana ananipenda mimi Bwana, mimi tokea niwe kwenye wokovu sijawahi kufanya. Hapana, mimi nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli kabisa. Nilikiwa kwenye hizo level za upako, nguvu ya Mungu, anointing, mafuta ya ajabu yako ndani yangu. Malaika wa Bwana nikiwa naomba wanatokea, ameniwekea kipawa cha maombi, nikiwa naomba hivi nasikia power kama nataka kupasuka, kulipuka hivi, naomba. Sasa nikiwa katika hizo harakati nimesahau gharama nilizolipa za kuomba na kufunga, kulala na njaa, kutaabika. Yaani unatoka kufunga ndugu yangu, unashindwa mpaka kutembea, na kipindi kile maisha yetu yalikuwa ni magumu, lakini mimi mpaka hapa ninavyoongea sina vidonda vya tumbo. Lakini nikikwambia vitu ambavyo nilikuwa nafungua navyo nikiwa nimetoka kufunga, utanishangaa. Naweza nikaenda nikafungua na ugali mgumu, nimetoka kufunga siku 3, kitu ambacho ni kosa kubwa. Watakuwa unywe kimiminika uji nini, mimi nitakachokutana nacho cha kwanza ndio hicho hicho, kuna manga, ugali.
Ndio.
Lakini ndugu yangu, Bwana alinilinda mpaka saa hii, mimi sina vidonda vya tumbo. Bwana ni mwema. Ina maana yale maombi yote nilikuwa naomba ya kufunga na kuomba yalikuwa na maelekezo. Ukienda kufunga bila maelekezo ya Mungu utakufa. Uongozwe na Roho. Sio unajiongoza kwa akili zako tu unaenda kufunga huko.
Au kwa amri ya wengine.
Ama kwa amri ya mtu mwingine tu, umemsikia mchungaji wako anakuambia tunafunga siku 14 kavu. Wewe hujapokea, unaenda kufunga kwenye maelekezo ya mtu mwingine, utakufa nakwambia. Mimi nilikuwa naelekezwa kabisa, napata kwamba funga hivi. Kuna jambo nataka liondoke kwenye maisha yangu, naomba funga siku 3. Alafu na vipengele vya maombi napewa. Sasa nikiwa niko mle sasa katika hiyo harakati, nikaambiwa hivi, nenda kalale kwenye kitanda. Ukilala kwenye kitanda, chukua mto, ulalie mto. Alafu jisugue kwa, yani tumia akili yako sasa.
Ndio.
Nitumie akili yangu nifikirie wanawake ambao nawafahamu mimi, ambao mimi nishawahi kufanya nao mapenzi. Nianze kuwaleta pale chumbani kwangu. Alafu natumia zile sauti za yule mama ambaye nilikuwa namsikia kule. Najiona kama mimi ndo nafanya naye sasa yule mama. Nikaanza kutengenezewa hayo mapicha. Ndugu yangu, nilikuwa niko pale, nimetuliza mwili wangu, nimetulia, namficha hapo Mungu hapo. Nimetulia zangu pale, nimejigandamiza hivi, lakini katika ulimwengu wa roho ninafanya mapenzi mpaka spams zikanitoka, nilichafuka, nilichafua shuka kwa sababu nilikuwa na muda mrefu sijafanya hicho kitendo, nikachafuka. Afu kile kitendo nimemaliza tu hivi, nikahofu. Lile pepo sasa, lile shetani ambalo lilikuwa limenidanganya likaniacha, nikabaki kwenye akili zangu. Nikaona nimeshafanya kosa ambalo ni la ajabu, nimefanya dhambi ya ajabu ya kijinga. Nikakimbia bafuni kwenda kuoga. Nilipomaliza kuoga, nikachukua lile shuka nikaanza nalifua. Kwanza hiyo mida ilikuwa ni jioni. Hata rafiki yangu alivyokuja nilimzuga tu, sijui yani kuhusu shuka, nimefuaje shuka.
Yeah.
Shuka ilikuwa ni safi. Imekuwaje bana ise?
Mhm.
Nikafua shuka la watu nikalianika. Sasa niko pale chumbani nimetulia, nikasikia sauti inaniambia kabisa, inaniambia hivi,
Mhm.
aliyeweka sikio asisikie, aliyeweka macho asione,
Mhm.
aliyeweka sikio asisikie, aliyeweka macho asione.
Mhm.
Hakuna siri yoyote kwa Bwana. Tubu. Nikatoka. Niliposikia tubu, nikatoka. Nikakimbia kanisani. Kutoka hapo mpaka kanisani kuna umbali, ni milima mpaka nafika kule. Ndugu yangu, nilitoka spidi bila kustop. Nikafika kanisani, nikaa ninaomba. Sasa nataka nikuambie kilichotokea pale ni kwamba kadri ya nilivyokuwa nazidi kuomba, nikawa sikipati kile kitu ambacho nilikuwa nakipata, yale manukato yakawa nayasikia, lakini siyasikii kwa wingi kama nilivyokuwa nayasikia.
Mhm. Zamani.
Yakaanza kuniacha, yakaanza kuniacha mpaka nikawa mkavu. Nikawa nikiomba sisikii ile harufu tena, sisikii tena. Kwa hiyo ile ndio kanithibitishia kumbe kile kilichokuwa kinanizunguka ilikuwa ni neema ya Mungu, ile ilikuwa ni zawadi ambayo Bwana alikuwa amenipa ya kunifanya niwe na power nikiwa nafanya kazi yake. Kwa sababu ukiwa unahubiri injili kwenye madhabahu, ukiwa unahubiri, unaenda kufanya mikutano, kazi ya Mungu bila kuwa na kitu cha ziada, huwezi.
Aha.
Eti umesimama madhabahuni, unahubiri na koromeo lako, unahubiri na sauti yako uliokula ugali kule, unahubiri, huwezi wewe ukafanya vizuri. Ukitaka uwe na upako na neema ya Mungu uflow mpaka watu, ukiwa unahubiri watu wao kama wameshikwa na sumaku, unatakiwa uwe na hicho kitu unachokizungumza hapa.
Mm. Okay.
Wewe mhubiri wewe, kama unahubirigi mkavu mkavu kwenye madhabahu, au unaomba maombi, hauna uvuvio wowote unaosikia, fikiria mara mbili, nenda kapige magoti, utafuta upako, utafuta Bwana.
Yeah.
Ile ndio ilikuwa inanishawishi kuomba. Viwango vyangu vikaanza kupungua kwa sababu kila nikiomba nikajua nimeachwa.
Aha.
Nikajua nimeachwa, nikaanza kulia sasa, naomba Bwana, mbona umeniacha? Akaniambia kwamba lipa gharama.
Aha.
Lipa gharama. Nikapata jibu vile nilivyokuwa nililipa gharama za maisha yangu, matendo yangu, kujitoa kwenye kazi ya Mungu. Tunaenda kwenye mashamba ya kanisa, tunalima, tunapanda miti, tunafieka. Yani nilishapasuka sana hii mikono kwa sababu ya hiyo kazi ya Mungu. Tulishaenda kulima, tushatembea sana kwa miguu kutoka mashambani mpaka kanisani. Hata hao watu wa hilo kanisa ni mashahidi. Hata mtumishi mwenyewe Nabii Malisa anaponisikia hivi mimi ninavyoongea hivi, ananijua mimi kijana yake. Ni kweli tulikuwa tunachimba sana visima, tunapanda alizeti kwenye mashamba ya kanisa, tumepanda miti. Kuna miti iko hapo kwenye kanisa la Ukombozi. Wewe unanisikiliza hapa. Kuna miti ipo kwenye kanisa, hiyo miti unayoiona hapo, hiyo redio tumejenga.
Aha.
Si kwa kulipwa, tulikuwa tunajitoa, tumepanda hiyo miti unayoiona hapo, wewe unakuja unatulia kwenye kivuli. Kuna watu waliteseka hapo. Tulipanda hiyo miti ndugu yangu, tulipanda. Kwa hiyo ni hivi, hizo ndizo gharama zilizosababisha mimi nikawa kwenye hivyo vitu hivyo. Hivyo vitu. Sasa nikaambiwa lipa gharama. Na haikuwa kazi rahisi kujirudisha kwenye kile kiwango.
Yeah.
Ilihitaji muda tena, kwa sababu yale yote niliyoyafanya yalitumia muda na wakati. Kuna wakati unaweza ukajiona wewe upo kama vile uko bure bure kanisani. Yaani wewe ni mtumishi, una ajira, una nini, lakini umekaa tu, unalala sana. Una muda wa kusoma neno, hausomi neno. Una muda wa kufunga, haufungi. Una muda wa kutafuta uso wa Mungu, hautafuti, kwa sababu unajiona kama hauna. Kumbe huo muda uliopewa, kuna siku hutakuwaga na huo muda. Kuna siku kuna vitu vitakuja vitakushikilia, vitakavyokusababisha usifunge, vitakavyokusababisha usiende kanisani kila siku. Kwa huo muda ulionao unaona ni wa bure, huo ndio muda ambao ni rasilimali kwako kwa kuutumia kwa Bwana. Sisi ndio tulitumiaga huo wakati huo. Basi hayo maisha yakaendelea. Lakini sasa vita yangu ikaendelea. Mtumishi Nabii Malisa hakujuaga hivi vitu.
Okay.
Hakujua, ila watu wake wa chini wakawa wanatukanyaga sana, wanatukanyaga sana. Mimi ikafika wakati nikawa nimeondoka pale kanisani.
Mhm.
Nikaondoka nikaenda kwenye kanisa lingine kusali. Nikaondoka nikaenda kwenye kanisa lingine kusali. Nilipoenda kwenye kanisa lingine kusali, ilikuwa ni kanisa moja hivi, sitaitaja kwa jina, ila nitazungumza.
Ndio.
Huyo mtumishi najua ananisikia kwa sababu anafuatiliaga hapa. Mimi nimesema hivi, mimi nasema ukweli. Ili hata hapa kuna wachungaji wengi wananisikilizaga.
Kuna mtumishi hapa anaweza akawa labda hatumii na Mungu kwenye madhabahu. Alafu anajiulizaga, kwani mimi mpaka anamuulizaga Mungu, kwani mimi nimefanya dhambi gani? Mimi nimefanya nini mpaka hapana. Ngoja mimi nikuambie sasa. Wewe unaposimulia unaweza ukarudi kwenye maisha yako, wewe mtumishi wa Mungu, uwe nabii, uwe nani. Sikia nikwambie, unajua kuna watu wanapenda kujikuza sana.
Ndio.
Kuna watu ambao wamejiwekaga mabawa sana. Wamechukua nafasi ya Mungu. Yaani kwa sababu eti mtu akiombaga anafunuliwaga macho ya rohoni, basi anaanza kupuuza watu na kuwadharau watu, kuwadharau wale watu waliokaa kwenye viti pale. Kuwaona kama yani mimi ndio mtu mkubwa sana hapa kanisani, hamna mtu mwingine mkubwa hapa, hakuna, kwa Mungu wote ni watoto, hakunaga mtu mkubwa. Tena wewe ambaye unajionaga wewe ni mkubwa, Biblia inasema wewe ndio mtumwa kwa hao watu ambao wanakaa kukusikiliza. Kiongozi kama Yesu alikuwa anawafuata wanafunzi wake na anawaisha miguu. Yaani Yesu ndio alijishusha kwa watu wake ambao anawalea. Yeye ndio akawa kama daraja. Sasa leo watumishi wa Mungu wengi wao ndio watu wanaowatumia ndio, yani washirika ndio wamekuwa madaraja. Mtumishi anamkanyaga mshirika kwenye mgongo wake apite. Lakini kwa wito wa Mungu, mtumishi ndio anatakiwa uwe mgongo wako ndio watu wapite juu yako.
Okay.
Sasa leo washirika ndio wanajitoa muhanga kwa ajili ya mtumishi, lakini mtumishi ajitoe muhanga kwa ajili ya kondoo. Mtumishi analala sehemu nzuri, viongozi wake hawalali sehemu nzuri, mtumishi ana magari, watumishi wake wanatembea kwa miguu. Yaani maisha yameenda tofauti.
Okay.
Tofauti kabisa yani. Sawa, mimi ni baba wa kiroho. Mimi ni Mungu amenipa utajiri. Mtumishi anasema anakulazimisha na wewe upite kwenye maisha magumu ambayo yeye aliyapitia mpaka ubarikiwe. Mungu amesha mbariki, amempa magari, amempa manyumba mazuri, lakini hawezi kuwasaidia viongozi wake. Eti anakupitisha kwenye msoto. Yeye amechukua nafasi ya Mungu, anakupitisha kwenye msoto, hakupi hela ya kula, hakupi sijui, anakupitisha na wewe kwenye msoto, na wewe uumie ufike kwenye kimo alichofikia yeye.
Eh.
Hiyo imepelekea wachungaji wameasi, watu wamemwacha Mungu. Baba amefanikiwa, lakini baba anavaa vizuri, watumishi wanavaa vibaya, mavazi yamechanika, na baba hata hagusi. Anamwona kabisa huyu ni kiongozi wangu wa kanisa, amevaa kiatu kimetoboka, shati limeliwa kabisa huku, lakini mtumishi hata haguswi na maisha ya huyo mtu.
Aha.
Mtumishi ana maisha mazuri, kwani kumjengea mtumishi wako nyumba ya vyumba viwili unashindwa?
Aha.
Mlianza naye zero. Sasa mimi nikaenda kwenye hilo kanisa, kuabudu. Jamani, nikaenda kuabudu kwenye hilo kanisa. Tukawa tunaendelea na imani. Yule baba ni mzuri, unajua kila mtumishi ana madhaifu yake. Yule mtumishi ana madhaifu yake, ila kuna vivitu fulani alikuwa navyo, mimi nilikuwa navipenda. Cha kwanza, alikuwa ni baba ambaye ni baba kweli. Nikisema baba kweli, namaanisha hivi:
Eh.
anahakikisha umekula,
Mhm.
anahakikisha hata mpaka mavazi, anaweza kaenda akakununulia akakuletea.
Mm. Mhm.
Kanisa ilikuwa Buongo huko.
Ndio.
Anakununulia mavazi anakuletea. Anaenda kununua kitu na yeye anakuletea. Chukua kiatu hiki hapa. Chukua mpaka inafikia baba naye akipendeza anataka na mtoto wake na wewe umevaa tai, anavaa tai na wewe uwe umevaa tai umependeza. Yaani mtumishi ambaye anamtumia kwenye madhabahu anataka na yeye apendeze ili hata watu akiwa yeye hayupo umfanane baba yako.
Okay.
Sasa yule mtumishi hayo ndio mazuri yake sasa nayasema. Akawa ni mzuri sana hapo.
Mhm.
Yule mtumishi akawa kidogo style yake sio kama ya Nabii Malisa. Nabii Malisa alikuwa ni mtu ambaye yani uje kumwambia sio amelala na mwanamke fulani, sio, yani hapo watu wanaweza kukwambia unamsingizia kabisa. Kwa sababu gani? Yani sio mtu wa hivyo kukaa na wanawake. Kila akitokea mbele za watu anawaombea, anawafundisha, alafu akitoka hapo kwenye gari lake ameondoka. Sasa huyu yeye akawa anapenda kukaa karibu na watoto wa kike. Anapiga story nao, anapenda sana kuwauliza watoto wa kike kuhusiana na mambo ya kitandani. Binti yangu sijui hivi hivi, wewe hapo una siku ngapi hujafanya mapenzi? Unamuuliza huyo mtoto ya nini hayo mambo?
Mhm.
Sasa kwa sababu mimi pale kanisani, kila kanisa ambalo Mungu mimi kanipeleka ameniruhusu niwe madhabahuni. Yaani hamna huduma ambayo mimi nimeenda ambayo Bwana hajanipeleka kwenye madhabahu. Na hata kama sijataka kukaa kwenye madhabahu, nimeingia tu mimi niwe kama mshirika wa kawaida. Yaani nitatofautishwa tu, nitajikuta niko kwenye madhabahu pale mbele na operate natumika.
Kuna watu wewe ni agent wa kuzimu, unatumika kwenda kuharibu makanisa kwa sababu umeingia kwenye kanisa fulani ukatoka ukaingia. Na wengine ni watumishi wa madhabahu wanaosemaga haya, hakuna cha agent wa kuzimu. Mtu anapotangatanga kwenye kanisa haimaanishi eti yeye ni agent wa kuzimu. Kuna vitu mimi sija, labda nimekwazwa, hata makwazo si yapo. Mimi ni mwanadamu, labda nimekwazwa, kanisa labda ni sahihi, lakini mimi kuna vitu nimeviona kwangu vinanikwaza ambavyo huko mbele vitanisababisha mimi hata nisifike ninapoenda, labda nikaondoka. Sasa yule ni agent wa kuzimu, aliingia kwenye kanisa fulani akatoka akaenda. Sikiliza nikwambie kitu, wewe nani, wewe unaokumugi watu ambao wanatoka. Ukimwona mtu ametoka kwenye kanisa ana sababu. Kweli kuna wengine shetani anawatoaga, ila kuna wengine kuna vitu ambavyo vina, au mwingine ni kanisa zuri, lakini huyo mtu ana mpango na Mungu wake. Kuna kitu Mungu anamfundisha huyo mtu, Mungu ana ajenda na huyo mtu, kuna mahali anampeleka, kwa sababu kesho kutwa huyo mtu atakuja kuwa mwalimu wa watu wengi. Unawezaje kuwafundisha watu kukaa? Unawezaje kuwafundisha watu tofauti za mapepo, tofauti za ulimwengu wa roho, kama wewe hujawahi kuona tofauti za watumishi? Unawezaje kuwalinda watu ambao Mungu atawaleta kwenye mikono yako kama wewe hujawahi kuhangaishwa? Huna uwezo, huwezi kumpa mtu kitu ambacho wewe huna huo uwezo. Yaani wewe una uwezo kumfikisha mtu mahali ambapo wewe kiroho hujawahi kufikishwa na Mungu.
Okay.
Utakuwa unawadanganya watu. Ndio hao manabii wa uongo. Unakuja unasema wewe ni nabii afu wewe hamna chochote. Watu kibao sasa hivi wameibuka wanajiita manabii. Na chochote. Hata yeye anaosimulia hapa. Haya, sikuona malaika, hajawahi kumuona malaika. Mimi hapa nilipo nishawahi kuona ndoto za mwisho wa dunia kama sita nimeonyeshwa na Bwana. Ndoto zile za mwisho mpaka ile mbingu zinafunguka, Yesu kule nimeonaga. Nimeonaga moto ambao sio huu moto wa kama huu ule wa kuchomwaga watu, nimeuona. Lakini mimi hapa nilipo, mimi sijiiti nabii, mimi sio nabii, mimi naitwa Pastor Daniel. Sasa kuna mtu tu akifunguliwa tu kwa macho pap, ameona malaika, eti anajiita nabii. Ndio wanaingiaga kwenye vikwazo mpaka wanakuja, kwa sababu kumbuka umesimama kwenye kanisa. Wewe huonagi ulimwengu wa roho. Wewe huonagi maisha ya watu. Mungu hajawahi kukufunulia kuhusu maisha ya mtu ama jumbe za watu. Lakini umesimama na title ya kwamba mimi ni nabii. Wewe ndio utakayeingia kwenye jaribu la kwenda kutafuta nguvu nyingine.
Okay.
Kwa sababu waliokuja kwenye kanisa lako wanakujua ni nabii, wataanza kukuuliza, baba, uwaambie kuhusu habari za maisha yao, umwambie kuhusu ndoa yake unaona nini, umwambie kuhusu uchumi wake unaona. Sasa kwa sababu unajiita nabii, utaanza kudanganya watu. Utaanza kuwaambia kwamba Mungu ameniambia hivi, kumbe pale ndo shetani sasa anakuchukua, anaanza kukuteka. Acha na majina makubwa jamani. Unaweza tu ukajiita pastor, lakini bado wewe ni mtumishi wa Mungu, mwinjilisti. Leo kuna watu ambao ukimuita mchungaji hapo hapo anakataa kwamba mimi sio mchungaji, mimi ni nabii. Eti mimi sio mchungaji, mimi ni nabii. Sikia nikwambie, Yesu mwenyewe anaitwa mchungaji mwema, mchungaji akujiita majina makubwa jamani. Aliwaita kina Petro mitume, lakini alijiita pastor. Ni Yesu. Sasa watu wamejikwaa kwenye majina. Leo kanisa, leo mtu akifungua anajiita mtume, leo mtu akifungua anajiita nabii, ndio anahisi atapendwa, ndio anajihisi kanisa lake litajaa. Sawa, litajaa, lakini nakwambia ukweli, nakwambia na Mungu ni shahidi, ni hivi, utakuwa kwenye mtihani wewe, mtu unayejiita nabii afu sio nabii wewe, kwa sababu watu watakuuliza umeona nini afu hujaona. Sasa nabii gani ambaye haoni kila siku? Kwa hiyo utajikuta unasimama na uongo madhabahuni. Mungu kaniambia, Mungu kaniambia, ndio wao wamejaa. Mungu kaniambia kwamba tufunge maombi ya siku tatu, Mungu kaniambia. Na hayo maombi ya siku tatu watu wakiingia hawaoni chochote, hakuna majibu yoyote, hakuna. Na Mungu kaniambia, hakuna maombi ambayo Mungu alimsababisha mtu aingie. Alafu Mungu ni Mungu wa ishara. Huwezi kuingia kwenye maombi ya siku tatu alafu ukatoka. Eti umetoka kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Umetoka kwenye hao maombi kwanza wenyewe hiyo siku kwenye maombi unaota unakimbizwa na mafisi, unakimbizwa na manyau, unakimbizwa huko milimani, unakula mavyakula ya ajabu. Alafu hapo ulipo umefunga maombi ya siku tatu mpaka umemaliza, ndoto ulizoziona ni hizo. Unakimbizwa na popo, unazini, yani huko kwenye maombi ya kufunga unaota umelala na mke wa mtu. Alafu unatoka mpaka kwenye maombi hakuna sauti ya Mungu, hakuna maelekezo. Hayo sio maombi, ina maana Mungu hajakusikia bado. Hajakusikia bado. Sasa tuna watu kama hao wanakuja kwenye madhabahu. Sasa kwenye hilo kanisa hilo, siwezi kulitaja jina, ila najua yule mhubiri ananisikia. Si kama anajihesabia haki, ila mimi nasema kama kuwafundisha watu wengine. Kuna binti akanifuata akaniambia hivi, labda kama yule binti alikuwa anadanganya, lakini niliangaliaga vidhibitisho, nikakutana na vidhibitisho.
Yule, oh, unafuatilia watumishi wa Mungu, unasema watumishi wa Mungu. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, unajua kuna watu ambao tuna kizazi cha ajabu sana. Tuna kizazi kinafundishwa maandiko, lakini kinafundishwa maandiko. Nisikilize nikwambie kitu. Tuko katika Agano Jipya. Agano Jipya tumepewa ruhusa. Wewe unanisikiliza hapa, unasali kwenye kanisa la kinabii, unasali kwenye kanisa la kitume, unasali kwenye kanisa la kichungaji, unasali kwenye kanisa la kiinjilisti. Nisikilize, tumepewa ruhusa kwenye Agano Jipya la kwamba zichunguzeni kila roho kama zinatokana na Mungu ama vipi. Lazima uchunguze, kwa sababu unajua hakuna kitu kibaya kama upotezwe kwenye roho. Umepotezwa kwenye imani. Unamwabudu mtu anajiita Mungu, umepotezwa kwenye imani. Tunazungumzia umilele, haya ni maisha ya kiroho. Nakumbuka mtu kishakufa umekufa. Unakuja kupokea habari kwamba ulikuwa hauko sahihi, umesha kutoka kwenye mwili wako. Hauwezi kufanya marekebisho kule ukishakufa. Tunafanyaga marekebisho tukiwa bado tunaishi hapa duniani, bado unaishi. Kwa usitetee kwa ujinga wa ufahamu, ukatetea mtu kwa sababu unamuonaga anavaa suti nzuri, unamuonaga anaendesha gari nzuri, unamuonaga anakudanganya na vipesa vyake, anakudanganya na visuti, anakudanganya sijui na kodi ya nyumba anakulipiaga, basi ndio ikakupumbaza ukafa naye, afu kumbe alikuwa hayuko. Nisikilize nikwambie kitu mpendwa, mdhibitishe huyo babako wa kiroho. Piga magoti kwa Mungu, mlilie Mungu wewe mwenyewe. Mungu ni Mungu wa mtu mmoja, Mungu ni Mungu wa mtu mmoja mmoja. Mpiga magoti yako, muulize Mungu, hivi mimi ninaposali huyu ni baba yangu kweli ama sio baba yangu? Muulize Mungu. Mungu ni mwaminifu asiyependa hata mtu mmoja apotee. Mungu atasema na maisha yako. Mimi Mungu alinipaga maelekezo. Nilikuwa niko kwenye ile huduma sasa. Wanajikutaga wananifuataga wenyewe, anaanza, oh, mimi kuna kitu nataka nikwambie. Kitu gani? Baba ananisumbua. Baba anakusumbua na nini? Oh, baba ananitaka kimapenzi, baba. Nikishazisikiaga hizo, baba ananitaka kimapenzi, baba, sasa mimi nitaaminije kama baba anakutaka na mapenzi? Anaanza kuonyesha message ambazo baba anachati na binti yake wa kiroho. Umelalaje? Umevaaje? Baba wa kiroho anamuuliza mtoto wa kiroho, umevaa nguo gani? Rangi gani? Nguo ya ndani. Binti anafunguka nyeupe. Kwa hiyo hapo yani vitu ambavyo sio naviona. Ikaenda ikaenda ikaenda, siku nyingine binti anakuja ofisini kwa mtumishi. Mtumishi anamuuliza hivi, oh, mbona unasema makanisa vibaya, unaharibu mioyo ya watu? Mimi siharibu moyo wa mtu. Nafundisha ukweli kabisa kwamba watu wawe makini na madhabahu. Wanapoingia kanisani usiingie kimwili mwili, unatafuta miujiza, unatafuta kuzaa, unatafuta sijui kupata duka, unatafuta sijui kupata mtaji. Alafu kuna vitu vya msingi kama hivi ambavyo huwezi kuviomba. Muombe Mungu upate mtoto aliyetoka kwa Mungu. Usipewe mtoto anatoka kwenye mkondo mwingine, mtoto atakayekuja kuwa nyoka kwenye maisha yako. Kila baraka ya Mungu huwaga haifi. Mungu akiachilia miujiza yake inadumu. Una miujiza isiyodumu, una uponyaji usiodumu, una kifafa kisichopona, unaombewa pepo kila siku, uko kanisani kila siku unaanguka pepo. Wewe ni wewe mtu, huo uponyaji unatoka wapi? Angalia wale watu waliofunguliwaga na Yesu. Pepo anatoka moja kwa moja arudi tena. Sasa makanisa leo ambao pepo wengi wanapiga kelele imekuwa kama ni fashion. Yaani pepo ndio imekuwa sababu ya kizazi cha sasa kuamini kwamba mtu anatumiwa na Mungu. Wewe, hata Yesu alisema msifurahie kwa sababu pepo anawatii, bali kuna kitu cha msingi kwamba muhakikishe kwamba majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele mbinguni kule. Pepo anaweza akadanganya. Hujaonaga wale watu wa kamari, wale watu wa kamari, wale wanaochezaga kamari, wale wanaochezaga vitu vya ajabu ajabu, wanaokujaga kucheza wanaonekana kama wanashinda, ni maajenti wao, ni marafiki zao, wa kuwasababishia wale waonekane kama wao ni kweli wanatoaga zile zawadi. Alafu wewe sasa ambaye ukishaona, hey, mbona mdada kashinda, kapewa begi, kapewa TV, ngoja na mimi nicheze. Ukicheza unaliwa, lakini yule akicheza anashinda, yule aliyeshinda ni wa kwao. Sasa kuna watu ambao wanadanganywaga kwa sababu ya pepo. Wakiona makanisa ambao kwenye madhabahu mapepo ya lili, wanasema pale hamna nguvu za Mungu. Wewe nisikilize sana. Alafu mimi naishi na mtumishi. Mtumishi anakunywa pombe, mtumishi anafanya vitu vya ajabu, lakini pepo madhabahuni anapigwa. Anasema unaniua, mtumishi wa Mungu, unanichoma kwa moto. Mtumishi wa Mungu tunakuogopa sana kuzimu, wewe ni hatari. Lakini ukweli ni kwamba mtumishi ambaye ni hatari akitoka tu hapo kwenye hiyo madhabahu, akienda anafungua dompo, anagonga dompo, akitoka hapo anaenda analala na wanawake, anawavua nguo.
Ni uongo, ni uongo. Mimi nakwambia hata hizi mbingu zifunguke sasa hivi ni uongo, hakunaga Mungu wa hivyo. Mtumishi hafungi. Hafungi. Yaani tokea niwe hapo sijai muonaga amefungaga. Mtumishi hafungi. Mtumishi hafanyi, yani vile vyanzo vya kutafutaga upako, nguvu za Mungu yeye hana. Lakini akisema yeye anakula kila siku, anakunywa pombe, anafanya yani analala na wanawake za watu, analala nao, anatoa ushauri mbaya, wewe mwache mume wako, wewe sio mume wako, mwache. Mama wa watu amekuja kanisani, amedumu na mume wake huko toka ujanani, vioni, wamezaa, wamejenga nyumba. Changamoto tu kidogo imetokea kwenye ndoa, unakuja kumwomba mtumishi ushauri, anakwambia Mungu ananiambia huyo sio mume wako, umwache. Umwache mume wako ambao umekaa naye siku zote hizo, umezaa naye. Alafu Mungu gani huyo wa kusababisha wale watoto waende wakateseke? Sasa hakunaga vya hivyo, hakuna vitu vya hivyo. Yule mtumishi akawa anafanya mambo, analala na mabinti, nakuta message za ajabu pale kwenye nani yake. Bwana, mimi nikarudi nyuma, nikaondoka kwenye huduma. Ukiongozwa na baba mzinzi utakuwa mzinzi. Ukiongozwa na baba muuaji utakuwa muuaji.
Okay.
Nikaanza yale maisha na mimi pale. Baba anazini. Alivyo baba ndivyo alivyo mwana. Baba anazini, baba analala na wadada. Baba anakuja na kuambia eti unamwona yule binti pale, unamwona yule binti ni bikra, unamwona yule pale ni bikra. Wewe umejuaje? Yule binti pale ni bikra, yule pale ni bikra. Alafu nakuomba hata siku moja usije kuwasogelea. Akikuta yule binti ambaye amesema ni bikra unaongea naye, ukitoka pale anakuita, ulikuwa unamwambia nini yule binti? Ah, baba kwani nini? Yaani mkikaa wawili jinsia tofauti mnapiga story hata kama ni kanisani, mkitoka pale binti anaitwa. Pale mlikuwa kama si kama ni sawa kama anakuonya kwa uzuri, lakini kama anaona wivu kwamba unataka uchukue yule mtu wakati yeye naye ana ajenda naye. Binti anaitwa, yani yule wako baba na macho anamtoka, anaona wivu. Yani alafu hizi simu hizi anachukua simu za mabinti, hebu leta simu yako. Baba kiroho anakuja kwenye simu ya binti yake, hebu leta, anakamata simu ghafla, alafu anaanza kuzipekua, anasoma message zote, anaangalia unawasiliana na nani, anaanza kuangalia siri za mshirika wake, anaziangalia. Labda siku moja sasa mtumishi kachukua simu, anakutana na picha za mdada huyu ambaye amemchukulia simu. Unajua mabinti wengine wamekuja kanisani bado hajaokoka vizuri, bado neema ya Mungu, kwa sababu wokovu sio siku moja. Wokovu ni kila siku. Mtu anapoingia anaweza kaingia anavaa uchi uchi, wewe mchungaji, mtu anaingia kanisani unamfukuza, toka hapa kanisani, umevaa nguo mbaya. Wewe hapana, sio hivyo ndugu yangu. Anakuja akishaona watu kanisani wamevaa vizuri, yeye mwenyewe atajishauri, atajiona yuko peke yake amevaa vile, ataanza kuvaa nguo ndefu. Anaingia kanisani anakuta watu hawavai suruali, ataanza kuvaa sketi, ataenda kuzishona, ataanza kuzishona. Sasa baba akachukua simu ya binti, eti anamkagua, akakutana na picha za binti, kapiga, kavaa chupi, yuko chumbani. Binti ametoka kuoga, anajipiga picha. Wasichana wana akili za ajabu ajabu. Anajirekodi, anaimba nyimbo, anacheza cheza, mara kategesha simu, anacheza na katakata kiuno, baba anaziona. Alafu anachekelea. Yaani binti yangu wewe, anaenda binti kumbe anamchora. Huyu mzee vipi? Huyu mzee vipi? Mwisho wa siku wamekaa, akiona umekaa na yule binti unaongea naye, ameona ile mambo ya binti, anaanza kuona wivu. Kwa una binti unaongea naye, basi akawa maisha nikana mimi narudi nyuma, naanguka na mabinti. Alafu ukikuta umeanguka na binti, mtumishi hakufuati, akasirike, akuonye kwa hasira, labda urudi kwenye njia, anakuchukulia tu kawaida. Nikaenda kwenye kanisa moja hivi lingine, nilikuwa nikitoka nasema siendi tena kanisani, nakutana na mtu ananishawishi, kuna kanisa fulani liko sehemu fulani, twende. Tukaenda kwenye kanisa moja, naomba nisilitaje jina, lakini liko Usagara.
Okay.
Jamani, jamani wapendwa, tunayemtafuta Yesu tuwe makini, dunia imeharibika hii. Siku ya kwanza nimefika kwenye ile kanisa pale usiku, nikaona mchungaji, nikaota ndoto mchungaji anafanya mapenzi na mshirika unayemjua pale kanisani. Kwa sababu mimi nilipofika pale, mimi nilikuwa nikiendaga kwenye kanisa, naendaga na mabegi yangu, naishi na kanisani.
Okay.
Mimi nimelala sana madhabahuni, nimeng'atwa sana na mbu, nimelala kanisani, ibada inaisha, watu wanaondoka wote, mimi nabaki kanisani, nalala kanisani. Baada ya kuondoka kwa ule rafiki yangu ambaye tulikuwa tunasali naye, Ukombozi. Nilipotoka hapo, makanisa yote niliyoenda nilikuwa naishi ndani ya kanisa kabisa.
Sawa.
Kwa sababu nilikuwa sina chumba, nilikuwa sina nini, nimeshaondoka pale, siwezi kuendelea kukaa pale, kule ninapokaa ni mbali, nauli sina. Kwa hiyo nikawa nimeenda kule kwa mtumishi, nikawa naishi pale nyumbani kwa mtumishi. Nalala kanisani. Sasa hayo mambo hayo, nikawa nimeenda huko Usagara. Nikawa naishi kwenye hiyo nyumba ya mtumishi. Siku ya kwanza nikaota hivyo, nikaambiwa, nikasikia sauti ambayo hii ni kawaida ya hapa. Ndugu yangu, pale tukaanza kuwa tunafundishwa mafundisho kwenye Biblia. Lakini yani kilichosababisha kwanza nikae pale, wanavyofundisha Biblia sio sawa na machungaji yote duniani wanavyofundishaga Biblia.
Okay.
Wanafundisha Biblia tofauti. Yaani sikio nilishasikia mengi hili ndugu yangu hili.
Okay.
Yaani mimi nimesikia mengi kwenye masikio yangu, nimekutana na watumishi wa ajabu sana hii dunia. I say, yani na mimi hakuna mtumishi anaweza kutokea mbele yangu sasa hivi. Hakuna mtumishi ambaye anaweza kutokea mbele yangu akanitishia. Eti ana upako mwingi, sio ataniombea maombi nitakufa. Ana upako mwingi, ana Mungu anayetisha sana. Eti ni kweli ukimkosea mtumishi wa Mungu wa kweli, umemfanyia manyanganyanga yako huko, akitamka neno, wako wengi wamedhurika, wengi wamekufa, wengi hawajazaa, wamefungwa matumbo yao, wengi wameharibikiwa. Kwa sababu mtumishi wa Mungu wa kweli, lakini hawakutumwa kutamka hayo maneno pia. Tulitumwa kubariki, sio kulaani. Kutana mtumishi anapenda kulaani laani, huyo naye ana mambo yake. Sisi tumetumwa kubariki kwa sababu sisi tumembeba Mungu. Kwa hiyo hata kama nikiwa nimekasirika, Roho wa Mungu atanifundisha jinsi ya kujicontrol, kuwa na utulivu na kujipa muda. Huenda huyo mtu atabadilika, huenda huyo mtu atarudi, kwa sababu Yesu hakuja kuua. Yesu alikuja kwa ajili ya kuponya. Na ndio maana leo tukana unapotukana wewe, mtukane Yesu, oh Yesu si vitu gani. Siku ukisema nageuka, unamgeukia Yesu, ukitubu, anakusamehe, anakukaribisha kwenye ufalme. Sasa nimeenda huko, huyo mtumishi ndugu yangu, tukawa tunafundishwa mafundisho potofu. Wanaichambua Biblia kinyume. Kanisa ambalo nilikuwa nasali makao makuu yake yako Dar es Salaam, lakini ana matawi mikoa mingi. Huyo mwanamke anayejitaga Mungu, huyo mwanamke ambaye anajitaga Mungu, huyo mwanamke alilelewaga na huyo mbaba ambaye yuko Dar es Salaam, lakini na matawi yake yako Mwanza, yako Lunzewe, yako Ushirombo, yako maeneo kibao sana, Kahama, wapi huko yapo makanisa. Lakini wao lugha yao ni moja katika makanisa yao yote.
Okay.
Yaani moja kiaje? Yaani mapasta wote ufunuo unaotembea ni mmoja. Ukikuta neno linalofundishwa kule, wote ndio wanafundishaga hivyo. Utakutana kila mtu ana cha kwake. Wao wanaongeaga lugha moja,
Sawa.
sauti moja. Wanasema hivi, eti Yesu hakuzaliwa kama vile tunavyofundishwa kwenye Biblia kwamba Yesu alizaliwa. Yesu yeye alikuwa ni mtu wa kawaida anaishi duniani. Huyo mtu wa kawaida alihubiriwa Injili, akaamini, akaokoka. Alivyookoka ndo akaitwaga hilo jina Yesu. Alikuwa anasali kwenye kanisa la Yusufu, ambaye ndo Yusufu alikuwa babake na Yesu wa kambo. Babake Yesu ambaye alikuwa amemchumbia Mariam. Huyo Yusufu eti alikuwa na kanisa linaloitwa Mariamu, ambayo Mariamu mama wa Yesu, eti wanasema eti tunaposikia Mariamu, Mariamu ni kanisa, sio mtu. Lilikuwa ni kanisa ambayo Yesu alikuwa anasali, ambayo mchungaji alikuwa anaitwa Yusufu. Tunaposikia sio Yesu alizaliwa sio kwenye holi la kulishia ng'ombe, anasema hivi, ng'ombe si ng'ombe hao tunaowajua sisi, hao ng'ombe wanaoliaga mo, sio ng'ombe. Ng'ombe ni ng'ombe watu. Yesu alizaliwa kwa watu ambao wanaufahamu wao kama ng'ombe. Yaani vitu vya ajabu.
Mm.
Wana wa Israeli safari yao ya kutembea jangwani hawakutembea kama tunavyofundishwa kwamba walitembea si miaka 40. Makanisa yote ya kiroho yanaamini hivyo. Wao hawaamini hicho kitu. Wanasema hivi, kutembea ya wana wa Israeli ilikuwepo ni mafundisho ya sehemu moja, ila kwa muda wa miaka 40 ndio inaitwa kutembea katika roho, lakini hawakutembea hivyo.
Mhm. Mhm.
Wanafundisha hapo ni mengi sana, siwezi kuzungumza yote.
Eh.
Ile ndio upotoshaji huo walikuwa wanazungumza. Na mimi nikabadilika kuwa kiongozi, nikaingizwa dipa. Mafundisho wanaofundisha madhabahuni kwa watoto wachanga kiroho, wanalishwa tu vile vyakula vya kawaida. Tunapokuja kwenye uongozi ndio kama kwa Yesu. Yesu alipokuwa kwenye makutano alikuwa anaongea mambo mengi sana kwa mifano.
Mm.
Lakini alipokuwepo na wanafunzi wake aliwafunulia maana.
Maana halisi.
Mhm.
Akawa anasimulia wanafunzi wake mpaka atakapokuja, lengo lake la kuja, mpaka ile ukombozi wa mwanadamu, anawasimulia kwamba atapigwa, atachinjwa, atauawa. Alikuwa anawasimulia wanafunzi wake walio karibu yake.
Mm.
Alikuwa anawaambia kabisa kwamba atakufa, baada ya siku 3 atafufuka, lakini alikuwa anawatahadharisha na baadhi ya vitu ili waweze kujilinda. Kwa alikuwa anajifunua. Sasa na wale wenyewe wako hivyo, ukisimama mbele za makutano wanaongea hekima nyingine tofauti, wakiwa hakuna maiki, hakuna kamera, tuko wenyewe tukawa tunafunuliwa. Sasa wakawa wanasema hivi, kuzimu haipo, mtu ukifa unazaliwa tena sehemu nyingine.
Mhm.
Sasa unaponiambia mimi kuzimu haipo, mimi kuzimu nimefika napajua. Unaponiambia kuzimu haipo na kwaje? Niko pale kwenye madarasa. Lakini wakawa wanafundisha kwamba ukiota umefanya mapenzi na babako wa kiroho, kwamba hayo makanisa huko nje wanawaambia ukiota unafanya mapenzi eti ni majini mahaba. Ni uongo, sio majini mahaba.